Ndio mpaka saa hizi kama unavyoona tuna magari 8 sasa ya mizigo ambayo tumeyazuia, lakini tuna gari moja ila abiria. Huyu dereva yeye ana leseni ya pikipiki lakini anaendesha gari la abiria. Madereva wale ambao wanakosea, na wengi mmewaona hapa, magari yao matairi yamekwisha, lakini wengine wana vyuma vile ambavyo vimeungwaungwa tu na sio vyuma ambavyo ni halisia, ni vyuma ambavyo ni fake. Kwa hiyo tunawachukulia hatua na tunawaelekeza, tuna wataalamu wa magari hapa wanawapa elimu. Wale ambao hawana leseni tunawaelekeza kwenda mashuleni, lakini kuna wengine pia tunatarajia kuwapeleka mahakamani kwa sababu wanafanya kwa makusudi.
Hapa tumefika, kuna ukaguzi wa magari. Makamanda wapo hapo wanafanya ukaguzi wa magari. Kwa hivyo kama gari bovu unaweka pembeni, linafanyia ukaguzi, na ikionekana kwamba kuna marekebisho, plate number zinatolewa, urekebishe gari yako ndio ukabidhiwe vitu vyako, endelea na safari. Hakuna uonevu, hakuna uonevu, kwa sababu bila kukaguliwa saa nyingine ndio hivyo, ndio maana ajali zinatokea sana. Kwa hivyo ukaguzi kama huu ni mzuri, ukaguzi kama huu ni mzuri, utasaidia pia kupunguza ajali barabarani.
Hapa sijaonewa hata kidogo, maana tulikuwa na leseni zile tulizopitia katika njia. Hasa hapa ndo nimetoka kusoma nikapewa hiyo, ndo nasubiri nibadilishe.